Usiku wa hapa Fashion Night hapa na Zaylissa of course amefika hapa akiwa amevalia vazi lake, amependeza sana. Tuzungumze naye mawili watatu kuhusiana na Fashion Night hii ya leo na habari zake pia. Habari yako Zaylissa?
Salama.
Mashallah, umependeza pia.
Asante.
Ni staili gani?
Kama unavyoona volcano
Okay. Ah.
Siku zote umekuwa balozi wa Ana Fashion na Ana Collection, I mean, na mara kadhaa tumekuona ukiwa unavaa mavazi tofauti tofauti ambayo wameyadesign wao. Kuna vazi lolote ambalo lilikuwa kwako la kukushangaza pengine ulipoambiwa uvae ili kwa ajili ya photoshoot?
Plata.
Lata lile la usiku wako na Manara.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe story kidogo.
Yaani nilikuwa naogopa, nahisi labda ni umeme au ni nini, lakini akanielewesha, akanionyesha the way walivyokuwa wanalitengeneza, so akanitoa wasiwasi.
Okay. Umekuwa ni mtu wa fashion sana sasa hivi. Ni vazi gani ambalo unatamani kulivaa sasa hivi? Sisi unajua mavazi sana sasa hivi.
Na sina vazi ambayo nalifikiria kwa sababu mavazi mengi nayavaa, mengi nakuwa surprise hata mimi akiniambia safari utavaa hivi utavaa hivi, kwa hiyo yeah,
Ubalozi wako ni wa muda gani?
hiyo siri ya kambi.
Siri ya kambi. Mara kadhaa tumekuona kwenye mambo ya Manara unakuwepo kumsindikiza, lakini wewe mara kadhaa unakuja mwenyewe kama hivi. Kwa nini kwake unakuwepo, kwako Haji?
Ukiniona niko mwenyewe, jua na majukumu mengine ya kikazi, ya kifamilia. Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho unakimisi ukiwa mwenyewe kwenye hizi outing, kwa sababu ushazoea kuwa naye mara kadhaa?
Na miss yeye uwepo wake. Ehe.
Uwepo wake anachokifanya ni nini? Labda kukuprotect ile watu wasikusogelee na nini?
Ananilinda. Mwanaume ni mwanaume, tunakuwa safe zaidi tofauti na ukiwa mwenyewe.
Watu wanasema Zaylissa hapendi kuongea sana. Lakini wengine wanasema anaficha makucha yake huyo. Huwa anaongea sana huyo. Kipi ambacho unaweza kuambia watu Zaylissa, ni kwamba wewe hupendi kuongea kweli au wanakusoma vibaya?
Mimi wanaonijua wananijua, sio mtu wa kuongea sana. Yaani labda tu tumezoeana sana wale watu wa karibu sana, familia, nyumbani I mean, lakini sio mwongeaji sana.
Sio mtu wa kuongea sana. Nakumbuka last time wakati ndo unaanza na Haji Manara kwenda kwenye mitandao, alisema kwamba ndoto yako kubwa ni kuwa msanii wa kimataifa na atafanya hivyo. So far mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Inshallah kila kitu kitaonekana, siwezi kuongea.
Oh yeah. Pengine kuna siku na wewe utakuja na kampuni yako kwa ajili ya kuigiza?
Inshallah.
Inshallah. Au mambo yamekuwa kibiashara sasa hivi unataka ufungue labda biashara yako?
Hiyo mipango binafsi sasa siwezi kuzungumzia. Chochote ninachofanya kikiwa tayari kitaonekana.
Tunatamani tumpate Manara Junior kutoka kwako Zaylissa.
Inshallah.
Last time alisema wewe ni mjamzito na ulijiita mama Kijacho, ukamwita Manara baba Kijacho, lakini tunaona nguo uliovaa it means umebana tumbo, ni salama kwa mtoto?
Kwani watoto hawabanwi?
Kwa nini ubane tumbo hivi?
Kawaida bwana, kawaida.
So wewe ni mjamzito sasa?
No comment.
No comment on that.
No comment.
Usimbane Manara Junior bwana.
Hamna bwana.
Oh yeah. So far unategemea nini huko ndani kwenye usiku wa fashion?
Nategemea mambo mazuri, watu wamependeza sana. Kila mtu ameitendea haki red carpet, watu yani hivyo wamependeza. Na nategemea kuona vitu vizuri zaidi.
Basi sasa hivi sisi tukuache kuendelea na shughuli zingine pia. Lakini hapa pia tumalizie na hili tangu tuanze January mwaka 2024 mpaka sasa hivi Novemba, tunaomba ututajie list yako ya wasanii wenzako wa kike ambao wanasema na mimi kwenye list ya mavazi tumekichafua sana huu mwaka,
Nise yani ambao
ambao unajua kabisa mmekichafua pamoja kwenye mavazi ya fashion kama hivi huu mwaka.
sijui, lakini mimi najua nimekichafua.
Okay,
Ehe.
So ni wewe.
you are number one pale.
Mimi kwangu mimi namba 1.
Okay, imepita hiyo.
Ehe. Imeisha hiyo.
Upo na Volcano hapo.
Namna hiyo.
Kwa haraka haraka please, kabla hujaondoka, Zaylissa, kwa haraka haraka, gauni inaweza kuwa kiasi gani? Maana inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao pia unavaa too expensive hasa kwenye magauni ya namna hii.
Hili gauni siwezi kuzungumzia gharama zake, nafikiri Yana mwenyewe anaweza akasema, lakini limetengenezwa kwa muda mrefu. Kama unavyoona material yake sio vitu ambavyo tumezoea kuviona. Naona huko nyuma, yani ni vitu ambavyo vya tofauti. Si unanielewa? Kwa hiyo kuhusu gharama nafikiri mwenyewe anaweza akali introduce huko ndani.
Una pesa ngapi za namna hii za kutoka kwa fashion?
Za kutoka hapa. Zipo nyingi, nyingine bado zinatengenezwa, zikiwa tayari tutafanya, tutavaa, tutapiga picha,
Sasa
Asante. Nani?
Mimi huku ndo napelekeshwa mimi.
Bongo Trendy TV.